Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hii ni siku nyingine njema ambayo Bwana ametujalia tupate kujifunza maneno ya Mungu. Na siku ya leo ni neema ya Mungu iliyo kuu. Nimepata kutembelewa na mtumishi wa Mungu. Huyu ni Mwalimu Alpha Ado. Ni mwalimu ambaye amejaliwa kipawa cha ajabu cha walimu, na Mungu amekuwa akimtumia katika huduma ya kufundisha watu neno la Mungu na katika huduma ya uponyaji na miujiza. Kwa hiyo katika siku ya leo atakwenda kuzungumza nawe habari ya maneno ya Mungu juu ya mamlaka. Sasa nikuombe, shika kalamu yako, shika na daftari lako, ili tuweze kwenda pamoja na Biblia yako, tuweze kujifunza habari ya maneno haya. Na moja kwa moja bila kupoteza muda, sasa nimlete kwako mwalimu wetu kama nilivyomtaja, anaitwa Alpha Ado. Mwalimu, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Amina, mtumishi Gideon.
Ndiyo, karibu sana. Watazamaji wana shauku ya kusikia kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Sasa moja kwa moja tuende katika neno la Bwana.
Amen. Nashukuru sana mtumishi Gideon kwa nafasi na kwa platform hii ambayo nasimama kwa ajili ya kushare neno la Mungu pamoja na watu muhimu na wa thamani ambao Mungu amekusudia kuwafikia ujumbe huu. Kama alivyonitambulisha mtumishi Gideon, kwa majina anaitwa Alpha Aldo. Mungu amenipa neema hii, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu na kwa sasa nipo Dar es Salaam. Nimepata nafasi ya kumtembelea rafiki yangu mtumishi Gideon na amesema tupate muda wa neno la Mungu, nikasema sawa, na sisi tumeamua tukushirikishe neno la Mungu. Na moja kwa moja jioni ya leo, kwa mahali tulipo, wengine watatazama asubuhi, wengine mchana, lakini sisi mahali tulipo ni jioni. Tunatamani zungumze nayo kwa habari ya vitu vinavyofanya mamlaka ya Mungu iliyoko ndani yetu idhihirishwe. Keys for activation of God's power or authority ambayo iko ndani yetu. Na kwa sababu hiyo, moja kwa moja tunajua kwamba maandiko yanasema tunayo mamlaka ya Mungu, na bila kuchelewesha muda, naomba mtumishi Gideon nisomee ile andiko la kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19. So,
Atasoma sura ya 10 ile mstari wa 19, na Biblia inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru.
Amen. Haya ni maneno ya Yesu Kristo aliyozungumza akiwaambia thenashara wanafunzi wake baada ya wao kwenda, na walipokuwa wameenda wakarudi wakiwa na furaha na shangwe kubwa. Akamwambia, Bwana, kwa jina lako hata mapepo yanatutii. Ndipo akawaambia kwamba tazama, nimewapa mamlaka ukanyaga nge na nyoka ila zote za shetani, na akiwaambia kwamba hakutakuwepo na kitu cha kuwadhuru. Lakini pia naomba nisomee kile kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 hadi wa 8.
Mathayo sura ya 10 mstari wa 7 hadi wa 8. Biblia inasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndiyo.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Amen. Asante sana mtumishi Gideon. Kwa hiyo mamlaka ambayo Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 ni mamlaka ambayo inahusika na kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari kuanzia wa 8.
Amen.
Tunajifunza pozeni wagonjwa, ni ile mamlaka iko ndani yetu. Kama mwanafunzi wa Yesu uliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepewa mamlaka ya kupooza wagonjwa, ya kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma. Anasema mmepewa bure, toeni bure. Maana yake unapovifanya hizi huduma, ikiwa ni kuombea watu ambao ni wagonjwa kupokea uponyaji, usichukue kitu chochote kama malipo ya ile huduma unayoifanya, kwa sababu umepewa uwezo na Mungu. Ufanye hivyo, utakutana na watu wenye shida mbalimbali. Dunia tunaishi ni dunia ambao watu wameteswa na shetani, magonjwa na kila aina ya udhaifu. Lakini kama kanisa, wanafunzi wa Yesu Kristo, tumepewa hii mamlaka. Na jioni ya leo napozungumza juu ya hii mamlaka, ni dhahiri kila aliyemwamini Yesu Kristo, kama vile wanafunzi walivyotumwa, ametumwa kwa mamlaka ile ile ya kuponya wagonjwa, kufufua wafu na ikiwa kuna wenye ukoma kutakasika. Hiyo ni mamlaka ambayo kila mmoja nayo. Sasa kitu tunachotamani tukitazame, wanafunzi wa Yesu Kristo siku moja walikutana na kinyume na ahadi ambayo Yesu aliwaambia. Tunaposoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 17, Biblia inasema Yesu alikuwa amepanda na wanafunzi watatu mlimani, Yakobo mmojawapo, Petro na Yohana. Wakiwa wamepanda mlimani, wanashuka, Wanakutana na mama moja ambaye alikuwa amemleta mtoto wake aliyekuwa anaumwa. Mtoto wake alikuwa akianguka na kifafa. Ni Mathayo sura 17, utasoma habari hii mahali pale. Bila shaka unaifahamu na zaidi unaweza ukaisoma kwa karibu. Wakiwa Yesu akiwa mlimani, wanafunzi waliokuwa wamebaki walikuwa ni wanafunzi 8. Ni wanafunzi 9 dhahiri, kwa sababu alikuwa na wanafunzi 12, lakini alikuwa ameenda nao wanafunzi watatu. Walijaribu kumwombea yule kijana aliyekuwa anasumbuliwa, lakini ile nguvu iliyokuwa imemshika haikumtoka. Wakamwombea, wakamwombea, lakini ile nguvu haikutoka, kiasi kwamba ile hali ilisababisha kidogo watu wakusanyike mahali pale. Walipokusanyika katika hali ya kutokujua, Yesu akawa anatoka mlimani pamoja na wanafunzi watatu waliokuwa pamoja nao. Akiwa anatoka mlimani anashuka, watu walimjua Yesu. Walipokuwa wako pale, wakamgeukia Yesu, wakamtazama, akamkimbilia. Ndipo yule mama ambaye alikuwa na mtoto wake akamwendea Yesu, akamwambia ya kwamba nimemleta mwanangu kwa wanafunzi wako ili wamponye, lakini hawakuweza kumponya. Aliyasema maneno haya kwamba nilikuwa naamini ya kwamba wanafunzi wako wamepewa mamlaka ya kuweza kuponya, lakini nilichokutana nacho, ile mamlaka haijadhihirika kwao. Kama wanafunzi wa Yesu, watu wanajua tumepewa uwezo, tumepewa nguvu ili kuweza kudhihirisha katika ulimwengu uliojaa shida na mateso. Watu wenye magonjwa wanatamani wapokee uponyaji kutoka kwa wanafunzi wa Yesu, lakini wanapokuja na kukutana na kinyume cha hicho, wanakuwa disappointed, wanakuwa wanakatishwa tamaa, kwa sababu hakuna sehemu nyingine wanaweza kuona suluhu ya shida zao, ya tabu zao, hasa dunia tunaishi ambayo hakuna tumaini sehemu nyingine. Je, ni kitu gani kilikuwa shida kwa wanafunzi ambacho hakikufanya ile mamlaka idhihirishwe? Yesu Kristo anasema mmepewa mamlaka ya kukanyaga inge na nyoka, shetani na mamlaka zote za giza. Anasema pozeni wagonjwa, takaseni wenye ukoma. Lakini wamekutana na mazingira kama hayo, mgonjwa amekuja mbele yao, ahadi wanaikumbuka ndani yao, lakini ile ahadi haitimii. Sijua kama ulishawahi kukutana unamwombea mgonjwa apone, au umeomba na umeomba, haujaona ile nguvu ya Mungu ya kumponya yule mgonjwa ambaye ulikuwa unatazamia apone, na hali yako ya moyo inakuwaje? Labda unaweza ukawaza na ukatafakari. Biblia imekuahidi na ahadi ya Biblia ni kweli, na Mungu alisema sio Mungu, lakini mbona haijawa? Na hicho kitu ndicho nachotamani hilo fumbo tuangalie kwamba ilikuwaje katika mazingira kama hayo. Biblia inasema Yesu akamwambia, nitakaa nanyi kizazi msichoamini mpaka lini? Mleteni mtoto kwangu. Walipompeleka yule mtoto kwa Yesu, Biblia inasema Yesu akamkemea, mara ile nguvu ya giza iliyokuwapo ikamsumbua kwa namna ya kujiviringisha kwa mtoto yule. Mara wakizani labda mtoto yule amekufa, alikuwa amefunguka kabisa na akawa mzima. Watu wakastaajabu. Wakaondoka Yesu pamoja na wanafunzi wake wote, wakarudi wakienda mahali pasipokuwapo na watu, wakiwa wenyewe tu na Yesu ambaye ni master wao. Wakajiuliza swali, wakamuuliza, Mwalimu, mbona sisi hatukuweza kumponya yule mgonjwa? Unajua kwa nini waliuliza hili swali? Waliuliza kwa sababu ulisema tumepewa mamlaka, lakini ile mamlaka tujaiona. Na kama haitoshi, mahali sisi tumeshindwa, wao wamekuja, imekuwa ni kwa urahisi tu. Imekuwaje? Nataka nikuangalizie jibu la Yesu Kristo. Twende kitabu cha Mathayo sura ya 17 tuone jibu lake Yesu alijibuje. Naomba mtumishi wa Mungu Gideoni asomee kile kitabu cha Mathayo sura ya 17
Mathayo 17
mstari kuanzia ule wa 19.
19, neno la Mungu linasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa?
Amen. Ndiyo.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtawaambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
Endelea kidogo.
Mstari wa 21, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Amen. Nashukuru sana.
Amina, amina.
Yesu akatoa jibu ya kwamba ni kwa sababu ya kutokuamini kwenu.
Amen.
Mngekuwa na imani kiwango cha chembe ya haradali kidogo sana, mngewaambia mlima huu ung'oke, na mlima ungetii, isingekuwa shida. Yesu akafananisha mlima ambao unaonekana kuwa ni kitu kikubwa mbele yao, lakini akawaambia hiyo imani ambayo inakuwemo ndani yenu, imani inayokuwa kidogo tu, mlima huu ungeweza kutii. Wanafunzi wakawa macho na kuelewa kwamba Yesu anawaambia nini. Na kadri alivyomaliza kuambia hicho, akawaambia lakini jinsi hii haiwezekani, ila kwa kusali na kufunga. Kwa unaona, alizieleza funguo mbili hapo ambazo zinaweza zikadhihirisha ile mamlaka tuliyoambiwa tumepewa, na ni kweli ipo, lakini haiwezi ikawa dhahiri moja tusipokuwa na imani. Imani ni nini basi? Imani, Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza, ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Je, inatoka wapi huo uhakika? Uhakika huu lazima uwe umetoka kwenye neno la Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani, tunaweza kusema imani ni neno la Mungu ambalo uko nalo ndani yako. Neno la Mungu lile unalopewa lazima lizalishe imani, sio la jana, sio la juzi. Na hii ndio inapotuhitaji kwamba tuwe neno la Mungu ni tabia yetu ya kila siku. Imani yetu inatakiwa iwe inajengwa, inaimarishwa kupitia neno la Mungu. Kila unaposoma neno la Mungu na kulitafakari katika namna ya kuliweka kwenye matendo kwa kile Yesu alichokisema, ndani yako kinachoumbika na kujengeka imani. Kwa Yesu Kristo alikuwa anawaambia, ni kweli niliwapa mamlaka, na hiyo mamlaka mnayo ndani yenu kama nilivyowaambia, lakini msipokuwa na imani haiwezi kuwa halisia. Bila shaka mlipata jibu, sijui kasahau. Ni kweli umepewa mamlaka, lakini lazima ili idhihirishwe katika ulimwengu halisi, lazima pawepo na imani. Mtumishi Gideon, bila shaka unajifunza kitu hapa, kwamba wanafunzi Yesu aliwajibu kwamba si kwamba ile mamlaka hamna, lakini hamna imani inayodhihirisha ile mamlaka mlionayo.
Amina, amina. Hamna imani inayodhihirisha ile imani.
Mngeweza kuona nguvu ya uponyaji ikitokea, mngekuwa na imani ndani yenu.
Na imani.
Na akawaambia kitu cha pili. Kitu cha pili alichowaambia alikuwa kwa jinsi hii haiwezekani, ila kwa kusali na kuomba.
Kuomba.
Nataka nizungumze kwa habari ya nafasi ya maombi ya kufunga na kuomba katika kudharisha imani, lakini pia ile nguvu ya Mungu ndani yetu. Kuna namna ambavyo mtu unapodumu katika kufunga na kuomba, ikiwa imejengeka kuwa ni tabia, inatengenezeka ndani yako imani ya kile ambacho Mungu amekiahidi kwenye neno lake. Kwa hiyo ni kusema kuwa kufunga na kuomba pamoja na mambo mengine kunazalisha juu ya nguvu ya Mungu ndani yetu, ambayo hiyo nguvu inatoka kutokana na ile imani tunayokuwa nayo. Kwa hiyo mtu ambaye ana neno la Mungu ambalo ndio msingi wa imani na anafunga na kuomba, lazima kila mara atakuwa na matokeo katika udhihirisho wa nguvu za Mungu katika maisha yake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 16, hata ilipokuwa jioni walimletea wagonjwa wengi waliokuwa wamepoza, na Yesu aliwaponya kwa neno lake. Unaona neno la Mungu ambavyo lina nguvu ya kuponya. Rudi pale, mamlaka ya Mungu haiwezi kudhihirika isipokuwa na imani, na imani ni neno la Mungu, kwa sababu imani huja kwa kusikia, ambako ni neno la Mungu. Kwa hiyo una neno la Mungu na una tabia ya kufunga na kuomba, lazima mara zote utakuwa unaona matokeo. Sijui Biblia haijaeleza juu ya kufunga na kuomba kwamba ni mekanizmu gani, ni utaratibu gani, lakini ninachojua kila tunapoweka kwenye matendo kila ambacho Mungu ametuamuru kufanya, tufunge na kuomba, matokeo yanakuwa dhahiri. Hatujui kwamba ni hivi vitu vya kiroho. Ukiuliza kwamba kitu gani kinachofanyika kuidhalisha hiyo nguvu, huwezi ukajua kwamba ni mekanizmu gani, lakini mara zote yapo matokeo ambayo yanadhihirishwa kabisa tunapokuwa katika kufunga na kuomba. Kwa hivyo majibu ni haya. Unataka kutembea katika nguvu za Mungu na ile mamlaka ambayo Mungu amekupa ili kuona ikidhihirishwa ya kuponya, ya kufufua na kufanya mambo makubwa. Moja, weka neno la Mungu ndani ya moyo wako kwa wingi. Na namba mbili, fanya tabia ya kufunga na kuomba kuwa ni maisha yako ya kila siku. Shalom. Mtumishi Gideon anaweza ikawa na nyongeza neno kadhaa. Karibu mtumishi wa Mungu.
Ameni, ameni. Nimejifunza jambo kubwa sana hapo. Nafikiri hili limekuwa ni swali kwa watu wengi, sasa vijana ambao wana shauku ya kumtumikia Mungu, ya kwamba kwa nini mamlaka ipo, neno la Mungu linasema tayari, lakini kuna kitu katikati hapa, kwa nini hatuioni hii nguvu ikidhihirika? Lakini ambacho nimeelewa mwalimu, ambacho hata mimi umenisaidia ni ile muunganiko wa neno la Mungu alafu na imani na namna ya kufunga. Kwa hiyo nimegundua kumbe imani inakuja kwa neno la Mungu, na kama ambapo umesema hapa kwamba Yesu akatoa yale matatizo, mapepo na mambo yote kwa neno lake.
Amen. Amen.
Kwa maana yake ni kwamba lazima ujae neno la Mungu, alafu lile neno la Mungu litatengeneza kitu, kwa sababu neno la Mungu ndio ambalo linafanya vitu vyote.
Amen. Amen.
Lakini kingine ambacho nimekiona pia hapo anasema Yesu anatoa uhakika ya kwamba kama mtafanya hivi na hivi, anasema hapata kuwa na jambo ambalo litakuwa haliwezekani kwenu.
Amen. Amen.
Kuna mambo mengine yanaweza siwezekane kwa wengine, lakini wao anawahakikishia kwamba inawezekana
Amen.
kwao itawezekana. Kwa hiyo mambo yanaweza yasiwezekane katika mechanism nyingine, lakini kwetu itawezekana.
Amen. Amen.
Amina. Ndivyo vitu ambavyo nimevijifunza zaidi hapa mwalimu.
Amen.
Naam.
Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu Gidion kwa kuwa pamoja nami katika programu hii siku ya leo.
Amina, amina.
Naamini pia watazamaji wetu mahali pote pale duniani watabarikiwa na ujumbe huu. Zaidi sana naomba usubscribe kwenye YouTube channel ya mtumishi wa Mungu Gidion, share pamoja na kujifunza. Tutakuwa tunakuja pamoja na mtumishi wa Mungu Gidion mara kwa mara, ingalau tupate muda wa kujifunza. Biblia inazungumza kwa habari ya neno la Mungu kama ni chakula, neno la Mungu kama ni taa, neno la Mungu kama ni ngao, neno la Mungu kama ni nyundo, na ni kila kitu kwenye maisha yetu. Naamini kuna mtu mmoja ambaye ilibidi asikie neno hili ili kuona hatua nyingine ya mamlaka ya Mungu katika maisha yake. Mungu akubariki.
Amina. Mwalimu, kabla hujaondoka, labda kuna mtu anaweza kuwa na swali anataka kuwasiliana na wewe, anaweza kukupata kwa mawasiliano ya namna gani?
Shalom. Na
Tunajua huduma ya ualimu na mafundisho ya neno la Mungu ni ambayo inahitajika zaidi. Kwa hiyo unaweza kumtajia mtazamaji namba yako au WhatsApp na vitu vingine ikapata kuwa na maswali. Na kama una maswali unaweza kumuuliza mwalimu, yeye ni mwalimu kama alivyomtambulisha mwanzoni. Mungu anamtumia katika karama mbalimbali. Ni mtu ambaye nimekuwa naye kwenye huduma tokea tukiwa shule, ni mtu ambaye namfahamu vizuri. Kwa hiyo amejaliwa na Mungu kwenye huduma hiyo, huduma pia ya maombi. Kama una tatizo la kiafya, Mungu anamtumia kwenye uponyaji. Tumemwona katika huduma zake akiwaponya watu wenye magonjwa mabaya kabisa na akiwasaidia watu, lakini ni mwalimu ambaye anafundisha. Kwa hiyo mwalimu anaweza kumtajia namba zako ili mtu aweze kuwasiliana na wewe. Karibu.
Amina, mtumishi Gidion, nashukuru. Asante sana kwa wale ambao tutamani wasiliana pamoja nami, namba nitakayokutajia ipo pia katika WhatsApp channel. 0768678315. Naweza nikarudia kwa wale walioko nje za nchi, anza na alama ya kujumlisha 255 678 678 315. Asante sana mtumishi Gidion, nashukuru kwa ajili yako sana.
Ameni. Mungu akubariki sana, endelea kubarikiwa na Bwana, endelea kukulia wokovu na kuwa katika mamlaka ya Mungu.
Amen.
Bye bye.
Amen. Shalom.